Welcome guys again to African Gulf Adventure. My name is Sam. So guys, nataka tupige story kidogo hapo. Kuna mambo imekuwa hivi hivi, nataka at least tuweze kuelimishana. At least unajua ukijua kitu ni vizuri, at least unaambia mwenzako ndiye akaa aware. Isikuwe unaona kitu inafanyika ama unaona kitu iko mbaya, then unachiekea. Ni vizuri unakuja unaambia wenzako. So kuna watu wale watu wa online deliveries. Wale watu wenye tuna order ni vitu online. Ukiona kitu online ikikufurahisha, you just place the order and then wanakutumia. Of course there is some deliveries zinakwanga zina come through. Si kila kitu inakuja ni mbaya. So hao watu wenye tuko Gulf, mostly wenye tuko Gulf huku, we just believe that ukiorder kitu online huku Gulf iko more safer than yule mtu mwenye ako Kenya na place order. Tunaonanga Kenya mtu anaogopa kufanya online delivery because unaweza order kitu alafu uletewe kitu kingine different. So but huku Gulf we just believe that kila kitu ni sawa. Hakuna kitu kiko sawa hapa, wacha nikuambie leo. Kuna kitu imefanyika leo na naenda kuambia hapa. I'm going to explain that. So mimi I'm one of those people wenye wanafanyanga online delivery. Wale watu wenye wana order vitu online. Nikiona kitu huwa mimi naangalianga, nikitaka hata kitu naenda Facebook. I just check there, nikipata, after that I place the order, then driver ananiletea. So nimekuwa nikifanya hiyo nini, nimekuwa nikiorder vitu online. Kitu ya kwanza niliordanga online nikikumbuka ilikuwanga ni headphones. Ziko hapa. Hizi. But ziko sawa. Ndio the first order yenye niliorder online. Another one nikakuja nikaorder ni AirPods. Kuna hizi AirPods hizi ndogo. AirPods pamoja na watch. After that nikakuja nikaorder hii ring light. Ring light I think niliwaonyesha hapo. Hiyo ring light ndio niliorder ya pili, hii ya tatu. Hizo zote ziko sawa. And then another thing nikaorder ni selfie stick. Hii yenye natumia sasa kurecord hapa. Pia nayo iko sawa, iko selfie stick, pia iko na ni kama triple stand. So unaweza tumia kupiga picha ama unaweza tumia kurecord videos. Kama sasa ndio natumia. Hiyo bado iko sawa. So baadaye by the nilikuja nikaorder nini kamera, kuna kamera kadogo hivi niliorder. Pia hiyo iko sawa. But what I can tell you is this, don't believe that kila kitu iko sawa. Today nilifanya order asubuhi. Chenye nililetewa zile nilikuwa nimefanya order. And then I've been doing my this one, hizi orders nimekuwa nikifanya from one shop. Sifanyangi eti leo hii shop, kesho hapa hapa na hivi, hapana. Nafanyanga moja. So nimekuwa nikifanya na wao. Nikitaka kitu naenda naangalia shop yao, hiyo nini page yao huko Facebook, naangalia kama wako nayo then wananitumia. So today nilikuwa nimeorder hii nini triple stand. Unaelewa hii triple stand sasa ya kutumia kurecord videos. Nilikuwa nimeangalia huko from that, before that nilikuwa nimeangalia, ilikuwa before ni nini, wakati nilikuwa nanunua hii kamera. Nilikuwa nimeangalia huko nikaona iko sawa, but sikuwa na pesa. Nikasema nikipata pesa lazima nitanunua hii. Lazima ninunue before nimalize hii month. So nimeorder leo asubuhi. Nika place the order. Nikamwambia nataka black one. Nitumie ya black iko sawa. Yenye niliorder ilikuwa right. So kitu walifanya walinibadilishia. Sasa huyu driver akifika hapa nikimuuliza ananiambia eti ulikuwa umeorder nini selfie stick? Nikamwambia hapana, nilikuwa nimeorder triple stand. Nikamwonyesha nini picha, akaiona, akaniambia okay. Akaniambia wacha niende nikutolee kwa boot. Akaenda kwa boot akatoa, akakuja hapa akaniuliza kuna wapi maji yenye naweza oga, naweza nawa uso? Anataka eti maji anawa uso. Nikamwambia wewe ingia huko ndani utapata maji huko. Akaenda akaniacha hapo nje. Unaona? So this person I think alikuwa aware chenye walikuwa wamefanya because wakati alinipatia hiyo nini triple stand aliniuliza maji ya si naweza pata maji hapa ya kunawa uso? Nikamwambia it's okay. Ingia hapo ndani utapata maji hapo. Akaingia akaenda. Kwaenda after that nikasema ah, sasa si amenipea, wacha nifungue niangalie. Nikaifungua nikatoa kwa box, nikatoa kwa karatasi vizuri. Nikasema wacha sasa nione iko ni kubwa aje. Hey, kufungua hiyo triple stand unaona ukishika hapo juu, then unaifuruta hiyo ni mguu mmoja hivyo kama unafungua ikatokana hapo juu. Then kuna hii kitu inashikilia hapo katikati pia ikatoka. Sasa hiyo mguu ikatoka yote. So nikashindwa kwani ni triple stand gani? Nikarudisha. Uzuri ya kwa hapo nikarudisha.
Kurudisha sasa nikaifungua polepole. Chenye niliona hii. Sijaiona tripod stand inakufika kwa tumbo. Ka tripod stand kadogo, si ni ka mtoto ama ni nini? Kadogo sana. Tripod stand ndogo sana. Na nifika kwa tumbo. Wakati nilifungua yote, and then hiyo miguu zake sasa ni tudogo, hata ukiweka kamera ama uweke simu haitakuwa stable. Haiwezi hold hiyo simu. Ukiekelea tu hivi itaanguka. So akikuja nikamwambia nyewe mimi siwezi kulipa. Siwezi lipa hii nini? Aka kitu kadogo siwezi lipa wewe. Nikamkataza kabisa, siwezi lipa. Niambia, oh, sijui mimi huwa napewa na waletea. Mimi napewa eti wewe una place order. Alafu mimi napewa na kuletea. Nikamwambia of course unaleta but siwezi lipa. Nikamwambia wewe kitu utafanya, pigia huyo mwenye alikupea, niongee na yeye. Juu mi sometimes mi lazima nikuange serious na ni lazima mi nikuange strict because hiyo ni kitu yenye ninanunua, si eti ni kitu yenye ananipea free. So na mimi nilikuwa unajua hiyo kitu nilikuwa nimeangalia nikaona hii tripod stand iko cheap because walikuwa wanauza 1200 Kenyan shillings 4PD. Nikaona iko cheap, instead ya kwenda sijui ende ununue Kenya itapata expensive ama ununue mahali kwingine ikuwe more expensive, nikaona wacha ninunue hii. Kumbe hao watu wanajua vile wanakucheza. So hii kunicheza nikasema pia mimi sitachezwa, siwezi lipa pesa yangu because ningekuwa na cash ningempatia pesa na angekuwa alishaenda. So my friend, wakati unanunua, wakati unafanya order online, be careful. Be careful because huwezi jua kama anakupea kitu yenye ni yenye ulikuwa unataka. Unajua these people wanakuja wanataka wakupatie na wao pesa waende. So unaweza peana pesa yako aende, after that ukuje kuhangaika. So it's better, ni vizuri uangalie kwanza, hata kama anasema ako busy, wacha angoje, unamlipa. Ni vizuri angoje uangalie kila kitu iko sawa, after that tumlipe pesa yake aende. So for me sikununua hiyo nini tripod stand, nilikataa. Nilimwambia kama mko na ingine mtaniletea, but hii siwezi kupea pesa. Mwambia hii hata mimi hata nikiongea na huyo alipigia hiyo simu huyo mwenye alimpatia mwenye ako kwa shop. Nikampigia simu nikamwambia nilikuwa nimeorder tripod stand ya black. Sikuwa nimeorder mimi tripod stand ya grey. Kaniambia sio, oh, sasa ulikuwa umefanya order, unajua ukicancel order you have to pay 1 BD nini na nini. Nikamwambia nalipa for what? Of course nilikuwa nimeorder. But kitu yenye nilikuwa nimeorder si hiyo yenye mmeniletea, mmeniletea different one. Niliorder tripod stand ya black, mmeniletea tripod stand ya grey na nikafupi. Na mimi naenda kufanya shooting ya naenda kushoot video. So hizi nikishoot video nitakuwa napepa nini tripod stand hivi. Naipepa hivi badala isimame chini nifanye video zangu. So nitakuwa naipepa hivi tu. Nikamwambia siwezi lipa. Eti sasa unajua ukicancel lazima ulipe. Nikamwambia sasa siwezi lipa. Because nikamwambia kama mko na ingine ni vizuri tu utaniletea, but kama hamna siwezi lipa. Sema sio sasa, nikamwambia unajua sasa mkifanya hivi sitapeana nini, sitanunua kitu yote kutoka kwa shop yenu. Kuanzia leo ndio nimeachia hapo. Na kuanzia leo ndio nimeacha kununua kitu online. Siwezi kufanya online delivery tena. Because this one ninge risk then nipoteza pesa zangu. So my friend, ukiwa hapa Gulf, any country yenye uko, either uko Kenya, uko Gulf, mahali popote penye uko, be careful. Usifikirie penye uko iko safe. Huku Gulf watu tunafikirianga that ukifanya kila kitu hapa Gulf iko sawa, kila kitu iko right, everything is safe. But hey, pesa yako itaenda na itaenda hivyo. Be careful. Mimi nilinunuanga hata simu before, I bought a second hand phone na nilirudi nikilia, pesa ilipotea, pesa mingi sana ilipotea because ya kununua kitu ya second hand. That's why kuna vitu zingine sasa nimeanza kuona is better ni avoid because hazitanisaidia, sinapata unapoteza pesa bure. So ukifanya online delivery be careful. Akileta hiyo delivery hiyo, akileta hiyo order yako, ifungue kwanza uangalie, umake sure iko sawa, kila kitu iko sawa, after that ndio ulipe pesa yako. Usipeane pesa yako ipotee bure. Mimi nimekuadvise kama friend. As a friend, I have given you an advice. Na uichukulie. I know there are many, kuna watu wengi sana huku wanafanyanga online delivery. But some of these orders ziko sawa, of course. Kuna zenye wakileta ziko sawa, but there some huwezi jua. So si vizuri kupeana pesa yako na hujafungua order yako hujaangalia uone kama iko sawa. Because unapata vitu ni different.
Yeah, so guys, please, ukifanya order yako, make sure kila kitu iko sawa. Yeah, so stay tuned until next time. Na kama huja subscribe, please consider subscribing, turn the notification bell so that once in the upload new video utakuwa unaipata mapema sana. Yeah, stay tuned until next time. Bye bye.